Asante kwa uweza na kwa nguvu zako. Tunakushukuru kwa siku njema ya leo. Imekupendeza tena kutukusanya mahali hapa. Ni wakati mwingine huu Bwana ambao naamini kipo kitu kizuri umeandaa kwa ajili ya maisha yetu. Maana unasema ulituma neno lako kutuponya na kututoa katika kila aina ya maangamizo. Yesu, ninajua wazi liko neno ambalo umeliandaa leo kwa mama huyu, kwa baba huyu, kijana huyu, nasi watumishi wako, ili lituponye na litutoe katika kila aina ya maangamizo. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa. Naamini wengi waliitamani wawe na saa kama hii, kukaa kukuabudu wewe, kukusikiliza wewe, kukuomba wewe, lakini wengine hawajapata nafasi hii. Wengine ni wagonjwa wamelazwa, wengine wana changamoto mbalimbali, wengine wana majukumu ambayo hayajawaruhusu kufika hapa kukusikia. Lakini sisi pamoja na yote tulio nayo bado umetupa nafasi ya kufika kusikia neno lako. Kwa kweli Yesu tunashukuru. Tunasema ni asante kwa neema hizi za pekee na za ajabu kweli. Yesu, tunakuomba mchana wa leo ukaachilie neno lako lenye nguvu, lenye uweza. Maana ulisema ishara zitafuatana na hao waaminio, kwa jina lako tutatoa pepo, tutafanya miujiza mingi tu. Wako watu wamekuja hapa ni wagonjwa, wana changamoto mbalimbali, wana shida mbalimbali. Wengine wamekuja tu si kwamba wana changamoto yoyote, lakini wanakupenda, wanapenda neno lako. Nao pia usiwaache wakatoka hivi hivi, Mfalme. Maana katika Efeso sura ile ya 3 aya 20 unasema unaweza kufanya mambo makubwa kuliko tunayoyaomba au tunayoyawaza. E Mungu, ukafanye zaidi ya kile tunakiomba mchana wa leo, ukafanye zaidi ya kile tunawaza mchana wa leo. Ninachokusihi na kukuomba, asiwepo yeyote amekuja hapa akatoka kama alivyokuja. Hata kwa wale ambao watasikia kwa namna mbalimbali, neno hili likaambatane na uwezo na nguvu zako, likithibitisha kile ambacho Bwana unatamani kifanyike katikati yetu. Nipe nami mtumwa wako hekima na maarifa, ili nikanene neno lako katika hekima na katika maarifa yote. Yesu, tupe zile hazina za sirini zilizofichika. Tunatamani leo tupate mambo ambayo hata masikio yetu hajawahi sikia. Tupe zile siri za kimbingu ambazo zitatusaidia kukua na kuongezeka katika maisha yetu ya kiroho. Uwepo wako ukajae mahali hapa, ukamguse kila mtu na kila mmoja wetu. Sifa, heshima na utukufu kwa matendo makuu ambayo utatenda, tunarejesha katika kiti chako cha enzi. Unastahili sifa, e Mfalme, pokea hizo zote. Sisi unatutumia tu kama vyombo vyako, lakini naamini ututumii tu na kutuacha hivi, lakini unasema mwenyewe tawi lizahalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Nasi watumishi wako tunaomba, tunapoendelea kukutumikia, tunapoendelea kukuzalia matunda, nasi uendelee kutusafisha e Bwana, ili tuendelee kuzaa. Maana yake utuondolee chochote kwenye maisha yetu ambacho kitasababisha tusizae vema, tusilitumikie kusudi lako. Neema na baraka zako zikae juu yetu na juu ya watu wako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, tuseme amen.
Amina.
Asante. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za siku nyingi.
Nzuri.
Hivi ni siku nyingi eh?
Ndio.
Wacha. Mpaka wengine wanaona kama ni mgeni amesimama hapa mbele.
Sana. Kabisa.
Basi mwambie jirani yako huyu si mgeni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi tunashukuru kwa kweli kwa nafasi ambayo Mungu ametupa leo. Hata mimi mwenyewe sikujua kwamba nitasimama hapa leo. Naamini Mungu ametaka nisimame.
Na kama ametaka nisimame, ujue nina ujumbe wako.
Amina.
Hello?
Ndio.
Nina ujumbe wako. Yaani sijasimama tu hapa bure.
Amina.
Nimesimama kwa sababu nina ujumbe wako.
Amina.
Mimi naamini ni ujumbe ambao utakubariki, ni ujumbe ambao utakuvusha mahali.
Amina. Amina.
Hello?
Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Somo letu ambalo tunaanza leo lina kichwa cha somo kinachosema jinsi mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Jinsi mti wa ujuzi wa mema na mabaya unavyoweza kubadili maisha yako ya baadaye katika kusudi la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Mpendwa, mimi ni somo mwenyewe sijaifundisha, kwa hiyo na mimi nafundisha leo. Hello?
Hello.
Kwa hiyo wakati nakufundisha na mimi niko darasani. Jinsi mti wa ujuzi wa mema na mabaya unavyoweza kubadili maisha yako ya baadaye katika kusudi la nani? La Mungu. Ninaposema mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kabla sijaingia kwenye tafsiri yake ya kina, wengi naamini tunarudishwa kwenye kitabu cha Mwanzo, si ndio? Tunarudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Huu mti ndio tunakuta huko pale. Wakati Mungu anaumba dunia, kuna miti mitatu aliiotesha. Miti ya aina mitatu au ya aina tatu. Kulikuwa na mti yenye matunda ya kila namna. Tunaelewana vizuri? Kulikuwa na mti yenye matunda ya kila namna, maana yake mapeasi, nini tena? Machungwa, maparachichi, nini hiyo? Maembe. Hiyo ilikuwa ni miti ya kila namna. Alafu mti wa pili ambaye Mungu aliuotesha ulikuwa unaitwa mti wa mema na mabaya. Alafu mti wa tatu Mungu aliuotesha ulikuwa unaitwa mti wa nini? Wa uzima. Tunaelewana? Sasa sitaka yuko mbele, labda kama Mungu atataka tutafsiri mmoja mmoja tutatafsiri, lakini leo nataka nibebe ili moja, mti wa ujuzi wa mema na ambao ni kati ya mti ambao Mungu wakati anaumba dunia aliuweka ndani ya bustani ya Eden. Sasa kwa nini aliweka mimi sijui. Lakini ni mti haukupandwa na shetani. Ni nani alipanda? Ni Mungu mwenyewe. Sasa ni mti wa namna gani? Ngoja tutaona huko mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuna mambo kadhaa ya msingi nataka tuanze kabla sijaingia huko ili uweze kunielewa. Jambo la kwanza, unaweza ukaandika hivi. Jambo la kwanza, kila mtu aliumbwa kwa kusudi la Mungu na si kwa bahati mbaya. Jambo la kwanza ambalo natamani tuanze nalo kabla sijaingia huko ndani. Kila mtu aliumbwa kwa kusudi la Mungu, si kwa bahati mbaya. Mwambie jirani yako, hujaumbwa kwa bahati mbaya. Hatujaumbwa kwa bahati mbaya. Yaani haikutokea tu ukawepo. Haijalishi mazingira ambayo tumepatikana. Lakini kama tupo, tupo kwa sababu Mungu ana kusudi na sisi. Halo? Tunayapata wapi haya maneno? Yeremia sura ya kwanza aya ya 4 na ya 5. Yeremia sura ya kwanza aya ya 4 na ya 5. Biblia inasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Aya ya 5 anamwambia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Katika tumbo nilifanyaje? Nilikujua. Sijui umepata hiyo point? Yaani Mungu anatujua kabla hajatuumba kwenye matumbo ya mama zetu. Maana yake ni nini? Kabla baba yangu na mama yangu hawajakutana, hawajafahamiana, mimi Mungu alishanijua. Kwa hiyo ni yeye tu alipanga nikazaliwe wapi. Angetaka niwe mzungu, sasa mimi ningekuwa Marekani. Zakaria oye. Sema tu akuamua alitaka nije niwafundishe. Yaani nyie ndio mmenibana Mungu asinifanye niumbwe Marekani. Sasa alijua leo nitakuwa St. Paul, sasa ningeumbwa Marekani ningekuhubiria leo. Halo? Kwa hiyo neno la Mungu linasema kabla Mungu hajatuumba alifanyaje? Alitujua. Anasema na ukiwa tumboni, anamwambia Yeremia, ukiwa wapi? Tumboni nilikutakasa. Hivi unajua maana ya kutakasa? Ni kutenga, ni kusafisha. Maana yake yamkini viko vitu ambavyo Yeremia angezaliwa navyo vingeathiri utume ambao Mungu amemuitia au kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Kwa Mungu alibidi ashughulike na Yeremia tangu akiwa wapi? Na sio Yeremia tu. Ukisoma Wagalatia, sikuliandika hapa lakini ngoja tulisome. Wagalatia sura ya kwanza, ngoja nikusomee kidogo. Wagalatia sura ya kwanza. Galatia sura ya kwanza. Ngoja nikusomee, sikuiweka hapa lakini kuna kitu nikuonyeshe hapa. Wagalatia sura ya kwanza. Waraka Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya kwanza. Nadhani ni ile aya kuanzia aya ya 13. Nitasoma hadi aya ya 16. Sikiliza Paulo anasema maneno haya. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanae ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Maana sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Tumsifu Yesu Kristo. Unamsikia Paulo aliyosema, anasema lakini Mungu alinitenga tangu tumboni mwa mama yangu. Unamsikia Paulo anavyosema eh? Mungu alifanyaje?
Alimtenga.
Yaani Paulo anachotaka kutuaminisha hapa, yeye kumtumikia Mungu si kwa bahati mbaya. Mungu alishamwandaa tangu akiwa wapi? Tumboni. Lakini kumbuka huyu Paulo ndio yule alikuwa anatesa kanisa eh? Si ndio huyu huyu? Alikuwa anatesa, anaua Wakristo. Lakini anatuambia Mungu alifanyaje?
Alimtenga.
Alimtenga tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Sasa kwa nini Mungu alimwachia auwe Wakristo? Wanajuana huko walipo leo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma Efeso sura ya kwanza aya 11, kuna vitu nataka nikupe hapa. Efeso sura ya kwanza aya 11 inasema hivi: na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali, huku tukichaguliwa tangu awali sawa sawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Sikiliza Paulo anachosema, anasema huku tukichaguliwa tangu awali. Mwambie jirani yako umechaguliwa na Mungu tangu awali, tangu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu alifanyaje? Alituchagua. Sasa sikiliza hapa. Kwa nini alisema sawa sawa na kusudi lake yeye? Sawa sawa na nini wapendwa? Yaani mpaka akakuchagua uwe mwanamke na si mwanaume, lipo kusudi. Mpaka akakuchagua uwe mwanamke na uwe mwanaume na si mwanamke, lipo nini? Kusudi. Kama alikuchagua uwe mama na sio sister, lipo nini wapendwa? Lipo kusudi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Maana yake hakuna aliyeumbwa kwa bahati. Ndio pointi yangu, nataka uchukue hiyo ili tukirudi kwenye somo unielewe. Rumi sura ya 8 aya 28 hadi 30. Rumi sura ya 8 aya 28 hadi 30. Inasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Umesikia hiyo? Walioitwa kwa nini? Kwa kusudi lake. Sasa maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Nao aliowachagua tangu asili hao akawaita, nao aliwaita hao akawahesabia haki, na wale waliohesabia haki hao akawatukuza. Haleluya, haleluya. Andika jambo la pili. Jambo la pili la msingi sana kujua. Andika hivi: kabla Mungu hajatuumba alishaandaa mazingira ya sisi kutumikia kusudi lake. Kabla Mungu hajatuumba alishatuandalia mazingira ya sisi kutumikia kusudi lake. Kabla Mungu hajatuumba. Hello? Yaani maana yake Kama alikuumba uwe mama, uwe na watoto, uwe na uhakika alikupa tumbo la uzazi, si ndio?
Ndio.
Hivi anaweza kukufanya uwe mama asikupe tumbo la uzazi? Haiwezekani, eh? Lazima aweke tumbo la uzazi ili wale watoto ambao amekusudia kuwapitisha kwako afanyaje? Awapitishe. Sisi tunaelewa vizuri wapendwa?
Ndio.
Kama amekuandaa uwe mama, lazima akupe na nyonyo la kunyonyesha. Haiwezekani upate watoto usinyonyeshe. Kwa hiyo nataka niseme nini? Kabla Mungu hajatuumba, alishaandaa mazingira ya sisi kutumikia kusudi lake. Yaani ukisoma Biblia vizuri, kabla ya Mungu hajamuumba Adam na Eva, alianza kumtengenezea mazingira kwanza ya Adamu ya kuja kukaa. Kwa nini asimuumbe Adamu siku ya kwanza? Angekaa kwenye maji? Angekula nini? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Yaani watu wanielewe. Nataka niseme hivi, viko vitu vyako ambavyo Mungu alishakuandalia kabla hujazaliwa. Umenielewa sasa eh?
Ndio.
Umenielewa hapo eh? Mwambie mwenzako vipo.
Vipo.
Nitakuja kuambia tumevipotezea wapi, ndio tunakoelekea huko. Lakini kabla Mungu hajatuumba, alijua mimi Zakaria nitakuwa baba, si ndio eh? Lazima niwe na watoto, kwa hiyo uwe na uhakika alishaniandalia na mke. Haleluya.
Amen.
Alijua kabisa huyu mke siwezi kukaa naye porini, lazima kuna nyumba alishaandaa nikae. Alijua huyu mke sitamlisha nini? Mawe. Maanake lazima kuna riziki alishaniandalia ya kunisaidia kulisha familia. Kama watoto walitakiwa waende shule, uwe na uhakika alishaniandalia kazi ya kupata ada. Kila kitu Mungu alishamaliza kabla hajaniumba. Unaniambia mwalimu, tunasoma wapi? Angalia Mwanzo sura ya 2 aya ya 8. Mwanzo sura ya 2 aya ya 8. Na kama hauna utanieleza umepeleka wapi? Halo? Kama hauna hivi vitu tutabidi tuvitafute vimeenda wapi. Mwanzo sura ya 2 aya ya 8 inasema hivi: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Unasikia hiyo? Unasikia hiyo? Bwana alipanda nini? Hebu sema Bwana alipanda. Hii bustani alipanda Adam. Ni nani aliipanda hii bustani? Ni Mungu alipanda bustani. Anasema upande wa mashariki wa Edeni. Baada ya kupanda ile bustani sasa ndio akamweka mwanadamu aliyemfanya. Si kwamba alimfanya mwanadamu kwanza ndio alifanya bustani alafu akamweka mwanadamu. Haleluya, haleluya. Mtingishe mwenzako mwambie ipo Edeni yako.
Ipo Edeni yako.
Mungu alishaiandaa.
Mungu alishaiandaa.
Tumeipotezea wapi Edeni? Twende taratibu. Hii ndio ilikuwa kazi ya kwanza ya mwanadamu. Baada ya Mungu sasa kuotesha ile bustani, kumwekea mwanadamu kila kitu kwenye bustani. Mwanzo sura ya 2 aya ya 15. Mwanzo sura ya 2 aya ya 15. Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Haleluya, haleluya. Kumbe kazi yetu sisi ni kulima na kufanyaje? Na kutunza. Mbegu ya kulima itatokea wapi? Mungu alishafanyaje? Alishaandaa. Kwa kazi ya mwanadamu ilikuwa sasa alime na kutunza kile ambacho Mungu alishafanyaje? Alishakiandaa. Halo? Mwambie mwenzako Edeni yako iko wapi?